Wamefanya kazi kulingana na lile jukumu ambalo wamepewa. Mmoja hapa anasema polisi wanaohusishwa na mauaji ya kiholela ya watu vipi wanatuzwa? Mgeni wetu atakuwa akikujibu hilo. Mwingine hapa anasema anamtambua Koplo Levi Endege alikuwa CID Likoni, ni askari wa haki na kweli kuna kesi alipewa hongo lakini akakataa. He's a true policeman. Mimi ni Reverend Robinson, ukiwa Mombasa. Shukran sana kwa ujumbe huo. Mimi ni Okumu kutoka Mombasa. Polisi hawastahili kutuzwa, hawa polisi wana kero kwa raia. Eha. Yule anajua kuongea na watu vizuri na kwa heshima vile tunawaheshimu katika kazi yao, ndiye mimi nitamtuza. Huyu ni Caleb akiwa Ukunda. Adwera akiwa Mathare anasema hakuna afisa yeyote anayefaa kutuzwa hata katika cheo chochote. Haya. Mwingine ni Abdi kutoka Wamba Madina Hotel anasema naam, dada Zubeda, mimi ningewatuza kulingana na usalama ulivyo na utendakazi wao. Mwingine anasema nitazingatia ufisadi na utumishi kwa wote. Huyu ni Cantelas. Mwingine Sylvia anasema mimi nitazingatia iwapo wao ni wafisadi au la, iwapo nitawatuza. Tutakuwa tukisoma mengi zaidi na kauli zaidi hapa studioni. Tukiwa katika sehemu yetu ya Suala Nyeti, tuko naye Daktari Joel Mabonga ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa mamlaka inayosimamia huduma kwa polisi IPOA. Shukran sana kwa muda wako.
Asante, nimeshukuru.
Umesikia zile kauli, nimezisikia. Wengine wanasema hakuna polisi anayestahili kutuzwa.
Ni kweli nimesikia maoni ya wananchi jinsi ambavyo wamesema, wakisema kwamba hakuna, wengine wamesema hakuna polisi ambaye anastahili, kuna wengine ambao wamesema kuna polisi wanaostahili. Ni kweli ukiangalia katika nchi yetu tuna takriban zaidi ya 95,000 maafisa wa polisi kwa jumla, na kati ya hawa kuna wale maafisa ambao vitendo vyao haviambatani na sheria, lakini pia kuna wengine kati ya hawa ambao wanafanya kazi vyema. Sisi kama IPOA, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba kuna hali ya professionalism katika vikosi vya polisi. Hiyo ndio kazi yetu. Tunashughulikia malalamiko ya polisi, ya wananchi dhidi ya polisi, na pia mambo ambayo yanahusika na mauaji ambayo yanatokea kiholela kwa upande wa polisi. Lakini hata hivyo pia tunashughulikia kuangalia kwamba katika kueneza hali ya professionalism katika polisi, kuna wale wachache wale ambao wapo katika polisi ambao wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo tumeona ya kwamba au mamlaka ilipendekeza ya kwamba tuwatuze wale ambao wanatambuliwa kwa juhudi zao. Na tuzo hizi wanaochagua ni wananchi. Wananchi wenyewe wanatuma maoni, kama yule aliyesema kwamba kuna ofisa anaitwa Levi kwa mfano, akasema yule anafanya kazi nzuri. Sasa sisi tumewauliza wananchi katika kikosi cha polisi ni yupi ambaye unaweza mtambua kuwa ni afisa ambayo amefanya kazi akakupendeza. Alafu tumetuma form kule nje katika mwezi wa Disemba tukiuliza wananchi, hebu tuambieni kama kuna afisa yeyote ambaye ni amefanya kazi kwa uzuri na mnaweza mtambua. Kwa hivyo kutokana na maoni ya wananchi, sio yetu kama sisi kama IPOA, lakini kutokana na maoni ya wananchi ndipo tumepata majina ya maafisa kadhaa ambao tutakuwa tunawatuza mwaka huu. Na kando na hao maafisa ambao tunawatuza, kwa mfano tunaangalia kati ya maafisa hawa ni yupi ambaye ametekeleza mambo yanayohusiana na haki za kibinadamu, Human Rights Award, tuko na hiyo. Pia tunaangalia katika ofisi mbalimbali au police station, ni station gani ambayo imetunzwa, ambayo ukienda pale unaweza karibishwa kwa njia nzuri, unaweza ona vile imepangwa, ikawa imepangwa ikawa kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo tunauliza wananchi wanatoa. Pia tumeangazia maafisa ambao wamekufa au wamefariki wakiwa kwenye kazi. Na tukashirikiana na ofisi ya Inspector General tukauliza kwamba hebu tupate kati ya mwaka 2015-16 maafisa wapi ambao walikufa wakiwa kazini, na tukapata majina yao na vitendo ambavyo hasa vilifanya wapate kufariki wakiwa kazini. Kwa hivyo tumejaribu kuangalia vigezo mbalimbali na sana sana tumezingatia maoni ya wananchi. Tunakubali kwamba kuna maafisa ambao hawastahili Kuita maofisa kwa sababu ya kazi zao ambazo sio nzuri. Na hawa tuna kitengo chao. Kitengo chao ni kwamba tunangoja malalamiko yaletwe na mwananchi. Akishaleta malalamiko kwamba huyu amefanya kazi hajafanya vizuri, moja kwa moja tunaanzisha uchunguzi.
Na tukiwa bado hapo, kabla hatujaingilia kwa undani tuzo ambazo mtazitoa, tukigusia hili la malalamiko, kwa sababu wengi wanaonekana kwamba hawajaridhika na utendakazi wa baadhi ya maafisa wa polisi.
Naam.
Kufikia sasa kama IPOA, mmeridhika na hali ilivyo? Imeboreka tangu mamlaka hii ilipoanzishwa? Ni kesi kama ngapi ambazo zimeshughulikiwa, na ni vipi ambavyo mnashughulikia hali hii?
Kwa hivi sasa hatuwezi sema tumeridhika. IPOA imeanzishwa mwaka 2012 ndipo tumeanza kazi. Kwa hivyo ukiangalia kwa hivi sasa tuna karibu miaka 4.5 hivi tangu IPOA ianzishwe. Hatujaridhika, hatujafika pale ambapo tungependa tuwe kama wananchi na kama tume, kama halmashauri. Kwa hivyo bado tunasema kuna njia ambayo imebaki, bado ni njia mzito ambayo lazima tufate.
Na tatizo haswa ni nini?
Lakini pia kuna mafanikio hapa na pale ambayo tumeona. Tunapoongea hivi sasa tuna kesi zaidi ya 48 katika mahakama ambazo zinaendelea kwa wakati huu katika hali mbalimbali. Hizi ni kesi ambazo zimeletwa na wananchi, tumechunguza na baada ya kuchunguza tukapeleka kwenye ofisi ya DPP, akakubaliana na ule uchunguzi wetu na sasa ziko kotini zinaendelea tunapoongea hivi sasa katika mahakama mbalimbali. Kwa hivyo tumechukua tahadhari ya kwamba lazima tuwaandame wale wanaofanya mabaya, lakini pia tuwatambue wale wanaofanya mazuri katika polisi.
Mazuri. Naam, na umetueleza bado kuna pengo. Ni nini ambacho bado kinaonekana kuwa ni kikwazo katika kuboresha huduma za maafisa wa polisi humo nchini?
Kuna mambo mbalimbali ambayo yanachangia swala hili. Jambo la kwanza ni kwamba polisi, idara ya polisi katika nchi hii ni idara ambayo imekuwa nasi kwa muda mrefu, zaidi ya miaka ambayo tumekuwa huru.
Naam.
Imekuwa pamoja nasi tangu ukoloni. Katika dhana za askari, askari wengi wamekuwa na dhana ya kwamba hakuna mtu ambaye atamuuliza swali, kwa mfano. Kwa hivyo yeye amezoea kuuliza watu maswali, lakini wakati akiulizwa huwa anaona kwamba ni shida pale. Kwa hivyo hii dhana bado ipo katika polisi. Na katika kuleta mabadiliko tunapata kuna wale ambao hawakubaliani na change, hawakubaliani na mabadiliko kwa haraka. Kwa hivyo kuna watu kama hao ambao itatuchukua muda kwetu sisi kuhakikisha kwamba mabadiliko haya yanatia mizizi katika nchi yetu. Jambo la pili, IPOA sisi wenyewe tukiangalia kwa mfano idadi ya wafanyikazi kwa ujumla tuko na karibu maafisa wetu karibu 105. Kwa hivyo hiyo idadi unapolinganisha na zaidi ya 95,000 ya polisi, inakuwa ni wakati mwingine inakuwa ni vigumu kwetu sisi kuamka mara moja na kulalamikia haya malalamiko kwa haraka. Lakini tunaona kwamba kuna mwanga ya kwamba idadi yetu inaongezeka. Tumekuwa katika ofisi moja tu hapa Nairobi. Sasa tumefungua ofisi Kisumu, Garissa na Mombasa, na tunajua ya kwamba tutakapoendelea miaka inapozidi na tutakapopata hela zaidi, tutafungua ofisi nyingine ili tuwe katika kaunti mbalimbali katika nchi yetu. Tukifikia kiwango kama hicho, itakuwa rahisi sisi kuamka kwa hima, kwa haraka ikiwa mtu atalalamika. Kwa hivyo hilo ni swala la pili ambalo pia linaleta changamoto. Na swala la tatu ni kwamba ni swala la wananchi na ushirikiano. Tumekuwa na maswala mengi ambayo kwa mfano tunaona kuna polisi ametenda kitendo ambacho si kizuri, ambacho ni kinyume cha sheria, lakini mwananchi haji mbele kutoa malalamiko yake. Kwa hivyo mwito wetu umekuwa kwamba wananchi mara nyingi wanaweza ona kitendo kimetendeka, polisi amehusika, lakini kuchukua ile hatua ya kwanza kupiga ripoti kwa IPOA inakuwa ni shida.
Lakini labda anaogopa.
Unajua huyu ni afisa, atakwambia nitakufuata na alafu utafanya nini? Labda wanaogopa.
Ndio sasa.
Ni ulinzi gani labda mnawapa? Kwa sababu unapoangalia, nitumie mfano wa mahakama ya kimataifa, wakati mtu anakuja kutoa ushahidi analindwa. Je, wakati mtu anakuja kutoa ushahidi kwa IPOA ama kumshtaki afisa yeyote wa polisi, kuna ulinzi ambao anapewa?
Naam, tuna ulinzi ambao tunampa. Katika nchi yetu tuna ile ambayo tunaita Witness Protection Agency ambayo pia ni imeundwa kisheria, na tuna uhusiano wa karibu na Witness Protection Agency.
Naam.
Ikiwa utadhulumiwa na polisi, uje kwetu useme umekuja kupiga report, na tutaichukua in confidence na tutafanya haraka tuwe na mawasiliano na Witness Protection Agency, alafu tukupe hifadhi. Kwa hivyo ule uoga ya kwamba pengine afisa atanifuata nitamalizwa, ni uoga ambao tunawashauri wananchi wajitokeze, na tunawahakikishia kwamba kutakuwa na protection.
Na tuko na simu kutoka kwa Hussein. Hussein, hujambo?
Mimi sijambo, niko poa.
Asante sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Una swali lolote au maoni yoyote?
Mimi niko na maoni kuhusu afisa ambayo wametufanyia kazi poa sana.
Naam.
Mimi nimesafiri juzi.
Naam.
Nimesafiri juzi kutoka Kitale nikija Lodwar. Kuna maafisa kadhaa ambaye naweza hesabu ni kama hivi walitusindikiza sana mahali tulikuwa tunapita hapa, usalama ulikuwa mbovu sana.
Naam.
Sasa walitupatia escort mzuri na wakatusindikiza tukafika mahali inaitwa Dark.
Naam.
Na hapo ni mahali ambayo inajulikana ni black spot.
Naam.
Ni wakora wapo humu, wanavua watu nguo na kunyang'anya watu pesa. Hello.
Naam, Hussein, nakusikiza, nakupata.
Sasa wale walitusindikiza mzuri sana na tunashukuru kwa kazi nzuri anyway. Tulifika.
Naam, shukran sana Hussein. Ukiwa Lodwar. Tuko naye pia John. Hujambo John, ukiwa Gachie? John, hujambo? Naam, tumempoteza John. Vile ambavyo ulikuwa ukisema awali, kuna wale ambao wameridhika, kuna wale ambao hawajaridhika na utendakazi wa polisi, wakisema kwamba hasa dhulma kwa raia zinastahili kushughulikiwa na kwa wakati. Ulikuwa ukitueleza kuhusu ulinzi kwa wale ambao pia wanapiga ripoti, kwa sababu mara nyingi mtu akidhulumiwa anaogopa kufika kwa polisi akihofia kwamba huenda ikawa tabu kwake.
Naam, vile nilikuwa naeleza ni kwamba tupo na sheria katika nchi yetu ambayo inalinda wale ambao wanakuja kutoa malalamiko. Kwa hivyo nilikuwa natoa himizo kwa wananchi kwamba unapodhulumiwa na askari usinyamaze. Nchi yetu imebadilika. Kuna upana wa demokrasia kulinganisha na miaka iliyopita. Tuna katiba pia ambayo inatulinda, ambayo pia inatupa uwezo wa kuamka na kutamka. Na zaidi ya yote ni kwamba ni kuhakikisha kwamba tuna jinsi ambavyo tunaweza hakikisha kwamba ukija kutoa habari kwa IPOA utalindwa. Naam.
Na kwa kuzingatia hizi tuzo pia unaona kwamba wakati ambapo ikizingatiwa hizi tofauti na historia ndefu ambayo imekuwepo baina, ambayo si nzuri, baina ya raia na polisi, wanapokuwa wanapendekeza haya majina ama wanaposema kwamba hawamtaki mtu fulani, huenda inakuwa ni tofauti tu za kibinafsi. Je, mmezingatia vipi mambo kama haya wakati wa kuchagua ni nani anayestahili kutuzwa? Kwa sababu huenda sikupendi nikasema wewe haufanyi kazi vizuri, na si kweli kwamba haufanyi kazi vizuri.
Naam.
Mmechunguza vipi kuhakikisha kwamba zile tofauti ambazo zimekuwepo baina ya raia na polisi haziathiri ule mkakati ama taratibu za kumchagua nani anayestahili kutuzwa?
Nashukuru. Kuna hatua mbalimbali ambazo tumeweka ambazo zinajaribu kuhakikisha kwamba ule uchaguzi ni wa usawa na haki. Jambo la kwanza, tunapoitoa ile nomination form, tunamweleza mwananchi asitaje jina lake.
Naam.
Na, kwa hivyo atuambie jina la askari, atuambie mahala pale alipo, ili tutafuatilia baadaye. Kwa hivyo anapotoa ile form, anapojaza, ana uhuru wa kujieleza bila uoga. Ikiwa kwa mfano mtu atatoa mambo ambayo ni kwa mfano, kuna wale Peana sifa zaidi na kuna pia wale ambao wanatoa kinyume zaidi. Tuna hatua mbili tatu ambazo tunafuata.
Naam.
Hatua ya kwanza, kuna maafisa ambao wanashughulikia, ni jopo tuseme, ambalo linahusisha IPOA, National Police Service Commission, Kenya National Human Rights Commission, Transparency International, tuna IMLU pale na pia tuna Rotary International. Hili ni jopo ambalo kuna watu ambao wanakaa pamoja wanaziangalia hizo nomination form na kuna vigezo mbalimbali wanaangalia.
Shikilia kidogo kwa hivyo vigezo, tupokee simu kutoka kwa John akiwa Gachie.
Naam.
Hujambo?
Zubeda Koome, hujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Mimi niko mzima, habari ya masiku.
Salama sana. Habari ya Gachie?
Gachie kuko salama kabisa, tunakupata kwa njia loud and clear.
Asante sana. Polisi wanawalinda huko Gachie?
Ndugu ya dadangu, hapa Gachie sioni kama mtu ambaye anaweza kumpa tuzo. Hawa ni wale wa kuharass. Unajua wale polisi wa kuharass. Umempelekea ripoti, wewe unadhani ya kwamba ati umempelekea ripoti at least aende ashughulikie ile ripoti ambayo umempatia.
Naam.
Wewe ndiye anaanza na mwenye kumpatia ripoti tena ndiye anakupeleka yaani mahakamani kukufungia huko baada ya siku 3 atuchunguze. Sasa unashindwa hata inakuwa ni uoga mkubwa kupatiana ripoti kwa polisi, Zubeda.
Naam.
Kwa hivyo mimi ningesema kama ni kutuza labda wale wenye wako kama mipaka kama ya Somalia, wale ambao wanachunga wananchi huko Somalia, hao ndio wanastahili kutuzwa. Lakini watu kama hawa matrafiki na wale ambao tunawazoea hapa mtaani, Zubeda, hiyo zawadi labda itakuwa.
Naam. Naam, shukran sana kwa wazo hilo. Shukran sana. Mgeni atakuwa akiliangazia muda usio kwa mrefu. Tunayo simu nyingine kutoka kwa Steve akiwa Murang'a. Hujambo Steve? Steve, hujambo?
Steve ya mzuri.
Hali ya Murang'a iko vipi?
Kuko huko mzuri na kunanyesha.
Naam.
Sasa
Asante sana. Hali iko vipi katika ulinzi mnaoupata kutoka kwa maafisa wa polisi katika kaunti ya Murang'a?
kitu ile hii mambo ya polisi.
Naam.
Mambo ya polisi ni magumu sana kwa sababu polisi kupatiwa zawadi, hakuna watu wabaya kama hawa, sababu wanapenda hongo sana.
Naam. Naam.
Kwa sababu hata ukiangalia upande ya traffic huku kwa barabara, wanaona gari ni mzuri na wanataka pesa. Kwa hivyo hakuna haja ya kupatiwa zawadi, hakuna polisi mzuri.
Naam.
Yeah.
Asante sana Steve ukiwa Murang'a. Wacha tusikie maoni ya mgeni wetu studioni. Umeona yule Wagachie amesema polisi wanawadhulumu. Unapompigia ripoti na kwa sasa wewe ndiye mtuhumiwa, hata anakupeleka mahakamani. Ni kama polisi hawawaamini wale raia. Unapopiga ripoti anakuona sasa wewe ulijua vipi? Na ni kesi nyingi ambazo sawa na hizo ambazo zimeripotiwa. Steve naye akiwa Murang'a pia amegusia swala kubwa ambalo huwa linaandama maafisa wa polisi, hongo.
Okay.
Inakuwaje mnatuza hawa polisi kesi zikiwa nyingi namna hii na tuhuma zikiwa nyingi namna hii?
Ni kweli wanavyosema ni mambo ambayo yanatokea, ni mambo ambayo hatuwezi kataa. Na hiyo ndio sababu tuna mamlaka ya IPOA. Kwa sababu ukiwa utadhulumiwa pale kwenye police station, IPOA inakupa nafasi ya kujitokeza utoe maoni ya malalamiko yako. Hapo tutaingilia kati kama IPOA, tutachunguza yale malalamiko alafu tuingilie kati. Lakini pia ni kusisitiza kwamba kuna uhusiano kati ya, kwa mfano katika hali ya hongo, upo uhusiano mkubwa kati ya polisi na mwananchi, na pia mwananchi pia anahitajika kufanya jukumu lake. Kwa mfano ametoa mfano wa trafiki. Kuna wakati mwingi ambapo utaona pengine yule dereva au abiria ndiye ameona gari limejaa lakini ameingia pale, au dereva anajua anafanya avunja sheria ya barabara kwa kujua. Kwa hivyo tuna jukumu kama wananchi pia kuhakikisha kwamba tunafuata sheria. Lakini nisisitize kwamba IPOA sio idara ya polisi. Sisi tuna mamlaka ya kuangalia jinsi polisi wanafanya kazi.
Naam.
Kwa mfano mimi mwenyewe sio msemaji wa polisi. Mimi ni afisa mtendaji wa IPOA ambao kazi yetu ni kusikiza haya malalamiko. Kwa mfano yule mwananchi wa Gachie alivyosema, tunamkaribisha atoe hayo Malalamiko yetu kwa ofisi ya IPOA.
Na vile labda ulisema awali kwamba mko wachache, hamna afisi nyingi, labda ndio sababu wale hasa walio mashinani hawajui watawafikia vipi labda.
Tupo, ni kweli kwamba afisi zetu ni chache ambao ni Nairobi na Kisumu, Mombasa na Garissa, lakini tunahudumia ukileta hoja yako pale, mradi ufikishe. Tuna vile ambavyo tunajipanga kuhakikisha kwamba hiyo kazi inatendeka, kwamba ule uchache wetu nimesema tukizingatia idadi ya polisi na hali ya malalamiko, lakini ukiona kwamba kuanzia mwaka 2012 tuna zaidi ya kesi 48 katika koti, na ukilinganisha ile idadi kwamba tupo na uwezo wa kufanya hiyo kazi, ni kwamba tunaweza zidisha uwezo wetu ikiwa tutakuwa na maafisa wengi.
Na ni kesi za aina gani ambazo zinastahili kuletwa kwenu? Na kwa sababu mara nyingi labda afisa anaweza kukutendea jambo ambalo labda ni haki yake ama ni jukumu lake kama afisa wa polisi, lakini wewe kama raia unaona kwamba umedhulumiwa. Ni kesi kama zipi ambazo mnazipokea?
Kuna zile kesi kwa mfano tuseme ikiwa kwanza kuna kwa mfano kesi ya mauaji mahala ambapo polisi ametumia bastola yake kinyume cha sheria. Hii inamaanisha kwamba wakati wote ambapo kuna mauaji katika idara ya polisi, IPOA polisi wanatakana watume ripoti na yule ambaye amedhulumiwa pia apeane hiyo ripoti. Pia kuna hali tofauti tofauti. Kwa mfano anayesema kwamba ameenda kupiga ripoti na hakuna mtu anayehusika naye, akija katika ofisi ya IPOA ataulizwa ni muda gani umechukua tangu afikishe hiyo ripoti.
Naam.
Tunakadiria, tutawauliza polisi kama muda ule umezidi. Kwa mfano haitakuwa vema kwamba umepiga ripoti leo kwenye polisi na kesho umekuja kwa IPOA. Kwa hivyo tuna muda ambao tunakadiria. Kuna kwa mfano utumiaji pia wa mabavu, kuna watu ambao wamekuwa wanapigwa. Tuseme katika kama tuna kitu kama demonstration, ikiwa mtu anaingia pale akitoa, ana haki au uhuru wa kuongea na kujieleza na kukongamana na wengine. Ikiwa polisi wataingilia pale, tutaona kwamba tunaingia pale. Kwa hivyo ili mradi kuna ile ambayo inaitwa haki yako ikiwa kuna wameenda kinyume na haki yako, una idhini au ruhusa.
Unaona haki yako imekiukwa.
Kwa kweli sio idhini, ni haki yako.
Ni haki yako. Naam.
Uje kutoa ripoti kwa IPOA.
Turudi pale kwa vigezo ambavyo unavizingatia ama nyinyi mnavizingatia katika kumchagua yule ambaye anatuzwa hapo kesho. Kwanza ni tuzo za aina gani? Ni pesa au unapewa tu simu au unapewa tu ile trophy unaambiwa uende nyumbani?
Naam.
Ni tuzo za aina gani?
Kwanza niseme tuna tuzo aina mbalimbali. Kwanza tuna tuzo ya polisi bora wa kike na pia tuna tuzo ya polisi bora wa kiume. Kisha pia tuna tuzo ambayo inaangalia ofisi au police station katika usafi, ile ambayo imetajwa kuwa safi. Hilo ni tuzo la tatu. Pia tuna tuzo ambayo inahusia ile ambayo tumefanya inspection ya hizi police stations na tukaona kwamba ni ipi ambayo pia imekuwa imeimprove kulingana na ile inspection ambayo tumefanya awali. Hiyo ni tuzo la nne. Kisha tuna tuzo ya wale ambao wamefariki wakiwa kazini. Kwa hivyo tuna hizo tuzo aina karibu aina tano hivi. Na tunapouliza mwananchi achague polisi, kwanza tunamuuliza polisi anakuhudumia kwa njia gani? Ukimweleza shida yako, je, ako tayari kusikiza au atakupa madharau? Hilo ni swali la kwanza tunawauliza. Kwa hivyo ni jambo la pili ni jambo la response.
Hizo tatu.
Kuna wale watasikiza na kuna wale ambao watasikiza na wachukue hatua. Hapo, kwa hivyo tunawauliza pia kama what is the response time ya huyu polisi ukiwa.
Na nirudi hapo kwa kuuliza ni tuzo za aina gani? Inahusu pia kupandishwa daraja ama ni pesa ama ni trophy ama ni tuzo za aina gani ambazo zitawapa motisha ya kuendelea kufanya kazi?
Naam. Kwanza kabisa tunazingatia kwamba kwanza tunasema pesa sio kigezo kizuri cha kuhimiza watu.
Naam.
Inamaanisha kwa tunajaribu kutafuta njia ambayo tutawahimiza, ile kwa Kiingereza inaitwa intrinsic value. So ili pia Tuone kwamba tunamtambua.
Naam.
Hiyo ndio tuzo kubwa sana kwetu tunapofanya kazi.
Kumtambua.
Pili, tuna certificates ambayo tutampa, ambayo itaonyesha kwamba katika mwaka huu ametambuliwa, na utambuzi ni wananchi. Hilo ni jambo ambalo tunasisitiza. Ni maoni ambayo yametolewa na mwananchi. Kwa hivyo tutampa certificate. La tatu pia tutampa medali. Medali ambayo ni dhahabu au silver na bronze kwa yule afisa. Jambo la tatu ni jambo la vyeo. Kwetu kama IPOA hatupandishi vyeo. Hilo ni jukumu la
Labda mnaweza sukuma wakubwa wao wapandishe vyeo, useme huyu anastahili kupandishwa cheo.
Naam, hilo ni jukumu la the National Police Service Commission na Inspector General, lakini tunatoa pendekezo kwao ya kwamba hawa watu watakapokuwa wanafikia wakati wa kupromote ili awe considered. Kwa hivyo itakuwa ni advantage, na tumetoa ombi hili kwa Inspector General na Commissioner Polisi kwamba wale ambao wametuzwa kando na certificate pia watambuliwe kwa kupandishwa vyeo.
Kwa sababu ni jambo la muhimu sana, wengi wanasema huwa wanasahaulika, labda huenda kuna mapendeleo katika kuwapandisha wachache vyeo, wengine wanaojitolea kazini wanasahaulika. Ni jambo la maana sana. Kwa hivyo mnazingatia vigezo gani? Umetueleza ni huduma kwa mwananchi, nini kingine ambacho mnakizingatia?
Pia tunazingatia rekodi ya afisa. Kwa mfano tunaandika barua zetu katika ofisi ya EACC, kwa mfano ofisi ya DPP, ofisi ya CAJ, tukiuliza kwamba huyu afisa ambaye ameteuliwa na mwananchi, je, kuna jambo lingine ambalo linaweza kuwa amefanya kinyume na hatujatambua? Kwa hivyo tunazingatia hizo ripoti ambazo zitaletwa. Kwa mfano EACC inaweza tuambia kwa mfano huyu mtu ana kesi fulani, au Police Service Commission pia watatuambia huyu polisi pengine ana discipline case. Kwa hivyo watu kama hao hatuwatambui. Tunaona kwamba idadi ambayo tuna wale ambao wanateuliwa mara ya kwanza sio wale ambao mwisho wanatuzwa. Kwa hivyo tuna mchujo ambao tunapitia. Tunazingatia kwamba hii professional conduct ni muhimu sana.
Na mwingine anasema askari mzuri, mpole, shujaa kwa kumaliza wizi wa simu na kunyongwa River Road. Akiitwa hufika kwa haraka kusema ukweli kama yuko karibu ama barabara, yuko katika barabara gani. Akiwa kwa watu hajifanyi yeye ni afisa, ni msafi na hata yeye hufanya kazi usiku, hapendi hongo, kwani anasema nimekusamehe mara ngapi? Huyo ndiye nampongeza. Huyo ni Cyrus Sarakuta, Central Police. Mungu amlinde. Afisa kama huyu sasa.
Naam, sasa huo utambuzi ni mzuri kwamba kweli wapo wale wanaofanya kazi vizuri. Kwa hivyo himizo ni kwamba wananchi kama hao wakati tutatangaza, kwa sababu tuzo hizi tayari tumemaliza. Na wakati ambapo tutatangaza tuzo za mwaka ujao, tunaomba wananchi wapendekeze maafisa kama hawa ili tupate kuwatambua.
Shughuli hiyo inafanyika kesho. Tunatarajia maafisa kama wangapi watatuzwa? Ni wengi?
Tunatarajia maafisa kama karibu wa maafisa 90 ambao watatuzwa.
Na ni wa vyeo tofauti, sio kwamba ni wakubwa tu ndio mnawatuza.
Kwa kweli maafisa wengi ni wa vyeo vya kadri na vyeo vya chini. Wale ambao mara nyingi wanafanya kazi na wana interact na wananchi. Wao ndio tutakuwa tunawatuza kesho.
Na tutakuwa tukiangazia hilo kwenye taarifa zetu kwenye KTN News kuanzia asubuhi. Shughuli yenyewe inaanza asubuhi. Naam, shukrani sana kwa muda wako na kukutueleza kuhusu majukumu yenu na tuzo hizi ambazo zitatolewa kwa maafisa wa polisi, japo idadi kubwa ya watazamaji wetu wamesema kwamba hawajaridhika na utendakazi wa polisi.
Naam, nashukuru sana kwa muda.
Lakini kwa sekunde chache sana.
Asante, nashukuru sana kwa muda huu. Ni kwamba kama IPOA